Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Uchaguzi wa kwanza wa urais wafanyika Burundi tangu kutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1993. Kenya yapokea mkopo wa dola bilioni 1 kutoka kwa Benki ya Dunia kusawazisha uchumi wake. Na Tanzania yafunga mipaka zaidi na Kenya ikidai kwamba Kenya ina njama ya kuangusha sekta yake ya utalii kwa kutumia korona. Ni Jumatano tunapokaribisha kwa matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Duniani Leo, dakika 30 za habari, uchambuzi na makala maalum. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Hesabu ya kura inaendelea nchini Burundi baada ya siku nzima ya upigaji kura katika uchaguzi wa kwanza wa urais tangu kutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1993. Tume ya uchaguzi nchini humo imesema kwamba uchaguzi umeendeshwa kwa njia ya amani licha ya ripoti za ghasia za kisiasa kuripotiwa katika kampeni. Uchaguzi huo pia umefanyika licha ya onyo la wataalamu wa afya kutaka watu kutokaribiana ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Rais Pierre Nkurunziza, ambaye serikali yake imeshutumiwa kwa ukandamizaji wa haki za kibinadamu, anaondoka madarakani baada ya kutawala Burundi kwa muda wa miaka 15. Jenerali Evariste Ndayishimiye wa chama kinachotawala cha CNDD-FDD anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa kiongozi wa upinzani Agathon Rwasa miongoni mwa wagombea wengine watano. Uchaguzi huo unatarajiwa kuleta mabadiliko ya uongozi kwa njia ya kidemokrasia miaka 58 baada ya Burundi kupata uhuru. Idadi kubwa ya watu nchini Burundi ni maskini. Uchaguzi wa mwaka 2015 ulikosolewa kimataifa baada ya Rais Pierre Nkurunziza kugombea muhula wa tatu. Wapinzani wake walidai kwamba ushiriki wake katika uchaguzi huo ulikuwa kinyume cha katiba ya nchi hiyo. Uchaguzi huo ulisababisha machafuko na kusababisha maelfu ya raia wa Burundi kukimbilia uhamishoni. Tanzania imeendelea kuchukua hatua za kufunga vituo zaidi vya mipaka yake na Kenya, ambapo mpaka sasa mipaka ya Sirari, Holili na Horohoro pamoja na Namanga ikitangazwa marufuku ya magari kutoka Kenya kuingia nchini humo. Leo serikali imetoa taarifa ya kueleza kuwa matokeo ya vipimo vya COVID-19 vinavyofanywa na kutolewa na nchi ya Kenya kwa madereva wa magari kutoka Tanzania vimelenga kuharibu biashara na utalii wa Tanzania. Mwandishi wetu Idi Uwesu anasimulia zaidi.
Mvutano katika maeneo ya mipaka baina ya Kenya na Tanzania imeendelea kuchukua sura mpya mara baada ya hii leo mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kutoa taarifa yake na kueleza kwamba serikali mkoani humo imebaini hila inayofanywa na serikali ya Kenya katika kuwapima madereva wa malori ambao wanaingia kutokea Tanzania. Taarifa ya Gambo imeeleza kuwa kati ya madereva 19 ambao walibainika na virusi vya korona baada ya kupimwa upande wa Kenya, wao walikwenda kuwapima upande wa Tanzania na kubaini kwamba madereva hao wote 19 hawana maambukizi, na hivyo kueleza kwamba kama mkoa umejiridhisha kwamba serikali ya Kenya inafanya hila kwa Tanzania, hii yote ikiwa ni kuharibu biashara ya utalii ambayo inakaribia kuanza katika mwezi unaokuja. Haya yanakuja wakati tayari jana mkoa wa Mara kupitia kwa mkuu wake wa mkoa Adam Malima na wenyewe ulitangaza kufunga mpaka wa Sirari. Lakini juzi pia tuliona mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela naye akitangaza kufunga mpaka wa Horohoro ambao pia unazitenganisha nchi za Tanzania na Kenya. Serikali ya Tanzania pia imetangaza kufungua anga yake na hivyo sasa ndege za abiria za kibiashara zinaweza kuja kuanza kutua hapa Tanzania na kuwezesha shughuli mbalimbali za kiuchumi kuweza kuendelea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Hayo yakijiri, Rais wa Tanzania John Magufuli ameeleza kuwa amefanya mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na kukubaliana kuwa mawaziri wa uchukuzi na wa nchi zote mbili pamoja na viongozi wa mikoa ya mipakani watakutana kujadili kuhusu mvutano huo.
Benki Kuu ya Dunia imeidhinisha mkopo wa dola bilioni 1 kwa Kenya kuisaidia kusawazisha bajeti yake na kukabiliana na athari za kiuchumi kutokana na janga la virusi vya korona. Mkopo huo ambao ulipangwa kabla ya kutokea janga la korona ni wa pili kutolewa moja kwa moja kwa Kenya kutoka kwa Benki Kuu ya Dunia. Mkopo wa kwanza ulitolewa mwaka uliopita. Taarifa ya Benki Kuu ya Dunia imesema kwamba mkopo huo ni muhimu sana kwa Kenya wakati huu na utasaidia kujaza pengo la kifedha ambalo limesababishwa na janga la korona. Mahitaji ya kifedha ya bajeti ya Kenya yamepungua kwa asilimia 8.2 ya mapato ya ndani ya nchi kutoka kwa utabiri wa awali wa asilimia 7. Hii imesababishwa na kupungua kwa ukusanyaji wa ushuru na kupoteza mapato kutoka kwa ushuru unaotozwa kwa bidhaa zinazoingizwa nchini humo. Waziri wa fedha wa Kenya Ukur Yatani amesema kwamba hatua ya Benki Kuu ya Dunia kuidhinisha mkopo huo ni ishara ya kuwa na imani na jinsi Kenya inavyosimamia uchumi wake. Benki Kuu ya Dunia haijasema masharti ya mkopo huo unaokuja wiki mbili baada ya shirika la fedha duniani IMF kuidhinisha mkopo wa dharura wa dola milioni 739 ambao umeisaidia shilingi ya Kenya kuimarika.
Gavana wa jimbo la Michigan hapa Marekani, Gretchen Whitmer, Jumanne alitangaza hali ya dharura katika kaunti ya Midland baada ya mabwawa mawili kupasuka kingo zake na kutarajiwa kusababisha mafuriko makubwa. Kaunti hiyo imesema mabwawa hayo Edenville na Sanford yamepasuka kutokana na mvua kubwa katika siku chache zilizopita, na wakazi wanaoishi karibu na hapo wametakiwa kuhama haraka. Katika ujumbe wake, gavana alisema saa 12 hadi 15 baada ya mabwawa hayo kupasuka, mji wa Midland ulitarajiwa kuwa na maji mengi. Hakuna majeruhi wala vifo vilivyoripotiwa hadi sasa. Wakati huo huo, mito miwili ya Michigan, Tittabawassee huko Midland na Rifle iliyoko karibu na Sterling ilikuwa imefurika, idara ya hali ya hewa ya taifa imesema. Idara hiyo pia imesema itatoa taarifa za dharura katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko kwenye mabwawa hayo. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen ameapishwa kwa mara ya pili katika muhula wa mwisho Jumatano na ametoa ujumbe wake kwa sauti na wazi kwamba Taiwan inapinga vikali madai ya China kudai umiliki wa utaifa dhidi ya kisiwa hicho. Katika hotuba yake kwenye makazi ya Taipei, Tsai amesema Taiwan haiwezi kukubaliana kuwa sehemu ya China chini ya nchi moja, mifumo miwili, wakati inatakiwa kujitawala. Lakini Tsai ametoa wito wa mazungumzo ili kuwepo na maelewano baina ya pande zote mbili. Tsai ameongoza chama cha Democratic Progressive na kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi mwezi Januari. Ameapa kusimama dhidi ya mzozo baina yake na China. Hivi karibuni Taiwan ilishutumu China kwa kuiondoa katika shirika la afya ulimwenguni. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani amepongeza Tsai Jumanne na kusema kwamba ujasiri na msimamo unaongoza Taiwan katika demokrasia kubwa. Russia imekuwa ya pili kwa kuwa na kesi za maambukizi ya virusi vya korona vingi duniani na kuvuka 300,000 Jumatano, lakini mwakilishi kutoka shirika la afya duniani amesema hali imeanza kuwa nzuri. Russia ina kesi zaidi ya 8,000 mpya za korona, lakini ongezeko hilo la kila siku linaonekana ni dogo tangu Mei Mosi. Marekani peke yake ndiyo imeripoti kuwa na kesi nyingi zaidi ya Russia, ingawa idadi ya vifo Russia ni ndogo zaidi ukilinganisha na nchi nyingine, jambo ambalo limekosolewa na wakosoaji kuhusu wale ambao tayari wamekufa. Hata hivyo, Russia imesema jinsi inavyohesabu idadi ya vifo ni zaidi ya wengine na imetetea utaratibu wake. Shirika la habari la TASS limemnukuu Dr. Melita Vujnovic, mwakilishi wa WHO, akisema leo kuwa anaamini hali imeingia katika kiwango cha kudhibitiwa. Watu wenye silaha walivamia msikiti katika jimbo la Afghanistan la Parwan kaskazini mwa Kabul Jumanne jioni na kuua watu 8 na kujeruhi wengine kadhaa, maafisa wa usalama wamesema. Hakuna aliyedai kuhusika na shambulizi hilo, lakini kundi la Taliban limejitokeza kukanusha kuhusika. Kundi la Islamic State limefanya mashambulizi kama hayo katika siku zilizopita. Washington inalaumu IC kwa kufanya shambulizi baya wiki jana katika wodi ya wajawazito na kuua watu 24 wakiwemo watoto wadogo wawili. Misikiti imekuwa sehemu ya mashambulizi mara kwa mara.
Miaka takriban 30 baada ya kumwona kwa mara ya mwisho kwenye kanisa nchini Rwanda, Dimitri Sisi amefurahia kukamatwa kwa Felicien Kabuga, mshukiwa wa mauaji ya halaiki anayedaiwa kuwafadhili wanamgambo wa Kihutu ambao waliua karibu familia yake yote. Khadija Riami anasoma ripoti kamili.
Miongo mitatu iliyopita, msichana wa miaka 18 alikuwa amesimama katika kanisa moja mjini Kigali akimwangalia mfanyi biashara mwenye nguvu katika ujirani wao. Miaka 4 baadaye, wanamgambo ambao anashutumiwa kuwafadhili walitaka kuiua familia nzima ya msichana huyo. Mfanyi biashara huyo Felicien Kabuga alikamatwa mjini Paris siku ya Jumamosi ya Mei 16 baada ya zaidi ya robo karne akiwa akikimbia. Msichana huyo ni Dimitri Sisi Mukanyiligira.
I'm a new person who survived through very bad times, and him has been hiding for over 26 years, and he's now arrested.
Mimi ni mtu mpya ambaye ni manusura wa kipindi kibaya sana, na yeye amekuwa akijificha kwa zaidi ya miaka 26. Hivi sasa amekamatwa. Hiyo ni habari nzuri, ni mafanyiko mazuri.
That's a very good news. It's a success story.
Atakabiliwa na mkono wa sheria.
Kabuga anashutumiwa kwa kuwafadhili wanamgambo wa Kihutu ambao waliwaua kiasi cha Watusi 800,000 na Wahutu walio na msimamo wa kadri mwaka 1994. Miongoni mwa waliofariki ni kaka wawili wa Mukanyiligira waliuawa kwa kukatwa na mapanga na dada yake aliuawa kwa gruneti wakati akitafuta hifadhi kwenye hospitali moja. Kabuga ameshutumiwa kwa kununua mapanga na bunduki kwa ajili ya kikosi cha mauaji, na Mukanyiligira anakumbuka wanamgambo wa Kihutu wakiingia na kutoka nyumbani kwa Kabuga.
So that was the question for my kids. Mama, oh, how many people, he killed?
Hili lilikuwa swali kutoka watoto wangu. Mama aliua watu wangapi?
I said, no, not kill one or two, he killed all of us, all of them, because he financed, the brain behind all the plans.
Nilisema hapana. Hakuna mtu mmoja au wawili. Wametuua sote sisi kwa sababu ya ufadhili wake wa kifedha, mhusika katika njama zote. Fikiria kama walitaka kuua, lakini walikuwa hawana mapanga, unajua.
Imagine if people wanted to kill, but they didn't have machete, So he's the number one.
Kwa hiyo yeye alikuwa mfadhili namba moja.
Picha zisizo za kawaida kutoka Rwanda zilimwonyesha Kabuga akijitetea mwaka 1993 dhidi ya shutuma kwenye kituo kimoja cha redio kwa alikuwa akihamasisha maneno ya chuki kabla ya mauaji ya halaiki.
Nchini Rwanda kuna vyama vingi vya siasa, kwa sababu kama mtu anasema amefanya hivi, mwingine atasema hilo halikupaswa kuwa hivyo. Kama redio moja itaripoti hivyo, ni Inkotanyi ametoka CND na kufyatua risasi na kuua baadhi au kumuua mtu mmoja na wengine kujeruhiwa. Je, hilo litamkasirisha mtu yeyote kama ilivyoripotiwa? Hata kama ilitokea, kama kituo chetu cha redio kikiripoti kwamba Minuar wanasikia habari kwamba wanajeshi wa Ubelgiji, lakini sijui ni kina nani, wamekutana na mwanamke mmoja akiwa anaendesha gari, hivyo wakampasulia mipira ya gari yake, basi hilo lisiripotiwe? Redio Mille Collines inatangaza kuhusu habari za waziri mkuu, kile ambacho kinatokea na kile inachokiona katika taifa letu. Hiyo ndiyo sababu kituo hiki cha redio kinafanya kuwaeleza raia kitu gani kinatokea katika nchi.
Waendesha mashtaka wa Rwanda wamesema nyaraka za kifedha zilizopatikana mji mkuu Kigali baada ya mauaji ya halaiki zimeashiria kwamba Kabuga alitumia dazeni ya makampuni yake kuagiza idadi kubwa sana ya mapanga ambayo yalitumiwa kuwachinja watu. Mfanyi biashara huyo tajiri ameshutumiwa kwa kufungua kituo cha Radio Television Mille Collines ambacho kilitangaza propaganda mbaya dhidi ya Watusi, pia kutoa mafunzo na kuwapatia vifaa kundi la wanamgambo wa Interahamwe ambalo liliongoza mauaji ya halaiki. Kabuga alikuwa mshirika wa karibu sana wa rais wa zamani Juvenal Habyarimana ambaye alifariki wakati ndege aliyokuwa akisafiria ilipotunguliwa mjini Kigali na kuchochea siku 100 za mauaji ya halaiki. Mtoto wa kike wa Kabuga aliolewa na mtoto wa kiume wa Habyarimana. Kabuga anatarajiwa kukabidhiwa kwa mamlaka ya Umoja wa Mataifa ili akabiliwe na mashtaka. Mahakama iliyopo The Hague nchini Uholanzi ndio itaendesha kesi hiyo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, matangazo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tunakusihi usiende mbali, tunarejea na sehemu ya pili.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo. Haya ni matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Mjini Goma, wananchi wote wameamrishwa kuvaa barakoa wanapokuwa kazini. Amri iliyotangazwa na gavana wa Kivu Kaskazini ya watu kutotoka nyumbani kwao usiku kuanzia saa 2 pia inaanza kutekelezwa hii leo. Austere Malivika ana taarifa zaidi.
Leo ikiwa siku ya kwanza ya hatua ya kutenga mji wa Goma na sehemu nyingine kwa siku 14, serikali ya Kivu Kaskazini kupitia gavana Nzanzu Kasivita imelazimisha wananchi wote wa Goma kuvaa barakoa ama mask kama njia moja ya kuepusha maambukizi zaidi kwa watu wengine.
Watu wengi wamefunga kinywa, kwani ni ordre ya gouverneur ya Nord Kivu. Malali inaua, maradhi inakuja mubaya, inaua watu, ndio maana tunavala hivyo.
Huku waendeshaji pikipiki na madereva kama vile abiria katika basi wakilengwa kwa sehemu ya kwanza, na watakaokaidi amri watakamatwa na vyombo vya usalama, yaani polisi, kama anavyosema gavana Kasivita.
Waendeshaji pikipiki kama vile wafanyabiashara wote wanalazimishwa kuvaa barakoa kabla ya kuingia sokoni hapa. Vile vile vipimo vikiwa vimewekwa kila mahali ambako kuna watu wengi.
Ninaibeba jamani, pumzi kwa kutoka si rahisi. Wakati nachukua mteja mimi naitia, lakini kama natembea hivi polepole naitia hapa kabisa.
Tunatia hii kinywani, after kuchange tunanawa mikono hapo pembeni yetu nyuma.
Ifahamike kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa imethibitisha visa 1730 kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, idadi kubwa ikiwa katika mji wa Kinshasa na wengine 300 wakiwa tu ndio wamepona.
Jiji la Nairobi lililokuwa tupu kutokana na watu kusalia nyumbani sasa linarudi katika hali yake, kwani idadi kubwa ya watu imeanza kuonekana mjini, watu wakirudi kazini kutafuta riziki zao za kila siku, huku wengi wakionekana kusahau maagizo ya maafisa wa afya. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi.
Baada ya kusalia majumbani kwa muda mrefu, wakazi wa Nairobi sasa wamerejea mjini kuendelea na shughuli zao kama kawaida, huku wengi wakiendelea na maisha ya kujitafutia riziki zao za kila siku.
Nimekuja town kwa sababu lazima tutafute kweli. Hakuna vile utakaa nyumbani, you have kids to feed, uko na watoto unalisha, uko na bills za kulipa, lazima utakuja town kutafuta. And for common mwananchi hakuna vile utakaa nyumbani ukingojea lockdown iishe.
Niko na biashara hapa hivi Menti. Sasa nilikuwa nimeamua nikuje at least nifungue biashara nione moja mbili tatu kama nitaokota kitu at least niende nikule nyumbani.
Katika vituo vya mabasi jijini Nairobi, msongamano mkubwa wa magari unashuhudiwa huku makondakta wakiendelea kutafuta wateja. Idadi ya watu imeanza kuongezeka mjini na inawaweka wenye mabasi ya abiria katika wakati mgumu, kwani nyakati za jioni wateja wengi huharakisha kuelekea majumbani kabla ya muda uliowekwa na serikali wa kutoonekana nje kuisha.
Ukiangalia hii gari inabeba watu 19. Watu 19 ikifika masaa sasa hii watu wote wamerudi Nairobi. Wanakuja. Mtu kama ni mtu wa ofisi na aliambiwa fanye kazi nyumbani, hawezi fanya kazi nyumbani na ana njaa, anakuja. Ndio hao unaona wanauza vitu huku chini. Wanajaribu kukimbizana na kaunti. Hao watu ikifika masaa ya kurudi jioni inabidi tunawapangisha line. Ukiwapangisha line inakuwa ni shida sana kwetu.
Kwa wafanyabiashara, janga hili limesababisha hali ngumu sana huku likiyumbisha uchumi wa nchi. Wachambuzi wa mambo ya kiuchumi wanasema huenda uchumi ukaendelea kuharibika zaidi kutokana na bidhaa nyingi kuzuiliwa, ingawa mji umeanza kufurika tena watu kutoka maeneo mbalimbali.
Mbeleni wakati corona ilikuwa imetangazwa, nafikiri uoga iliingia kwa wateja wengi, na vile iko sasa, nafikiri watu wamechoka kukaa kwa manyumba, at least wanakuja ku briefly town, ndio maana unaona at least parking si empty.
Kama wakati ile ingine.
Shughuli katikati mwa jiji la Nairobi zimeanza kurejea kama kawaida, Wakenya wakiwa mbioni kuendelea kutafuta riziki. Wengi wa Wakenya wanalalama kuwa bado maisha ni ngumu tangu janga la COVID-19 kubisha hodi nchini Kenya. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Waziri mkuu mpya wa Lesotho Moeketsi Majoro ameapishwa hii leo siku moja baada ya Thomas Thabane kujiuzulu. Thabane amejiuzulu baada ya shinikizo dhidi yake kuongezeka kutokana na madai ya kumuua aliyekuwa mke wake. Majoro ambaye amekuwa waziri wa fedha wa nchi hiyo ameapishwa katika ikulu ya mfalme na ataongoza Lesotho hadi uchaguzi mkuu utakapoandaliwa mwezi Juni mwaka 2022. Hii ni mara ya tatu ubadilishanaji wa madaraka unafanyika kwa njia ya amani Lesotho tangu nchi hiyo ipate uhuru mwaka 1966. Thabane mwenye umri wa miaka 80 alikubali kustaafu jana Jumanne, miezi tatu baada ya polisi kusema kwamba yeye na mke wake wa sasa Maesaiah ni washukiwa katika mauaji ya aliyekuwa mke wake Lipolelo. Kesi hiyo ya mauaji imeiweka Lesotho katika mgogoro wa kisiasa. Kimbunga kikali kimeanza kupiga sehemu za pwani ya India na Bangladesh, zaidi ya watu milioni 2 wakitoroka makwao na kutafuta sehemu salama. Kimbunga hicho kwa jina Amphan kimepungua kasi yake kidogo wakati kinakaribia sehemu ya pwani. Upepo unavuma kwa kasi ya kilomita 160 na 170 kwa saa na kinatarajiwa kusababisha uharibifu mkubwa. Kimbunga Amphan kinatarajiwa kusukuma maji ya bahari kufikia umbali wa kilomita 25 kutoka baharini hadi nchi kavu. Kuna uwezekano mkubwa wa kutokea mafuriko katika miji ya Orissa na West Bengal yenye idadi kubwa ya watu. Watu hao wametoka katika sehemu zilizo karibu na pwani ambazo zimo katika hatari kubwa ya kupigwa na kimbunga hicho. Video iliyotolewa na idara ya kitaifa ya kukabiliana na majanga inaonyesha mvua kubwa ikinyesha huku miti ikianguka. Bangladesh inajaribu kuwaokoa watu wake zaidi ya milioni 2.2 hadi sehemu salama. Zaidi ya watu 200,000 wameokolewa kutoka jimbo la West Bengal nchini India, huku jimbo la Odisha likiokoa watu 100,000. Juhudi za uokoaji zinakabiliwa na changamoto ya maambukizi ya virusi vya korona, watu wakitakiwa kutosongeana. Watu 1179 wamekufa katika muda wa siku moja nchini Brazil kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Rais Jair Bolsonaro akisema kwamba wizara ya afya itatoa mwongozo mpya jinsi ya kutumia dawa ya kutibu malaria ya hydroxychloroquine kutibu korona. Kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha Johns Hopkins, virusi vya korona vimeua watu 17,983 nchini Brazil. Brazil ni ya tatu katika idadi ya juu ya maambukizi ya virusi vya korona kote duniani baada ya Russia na Marekani. Jumla ya watu 271,628 wameambukizwa virusi vya korona nchini Brazil. Rais Jair Bolsonaro, mshirika mkubwa wa rais wa Marekani Donald Trump, amekosolewa sana namna anavyoshughulikia janga la virusi vya korona na msimamo wake wa kupinga ushauri wa maafisa wa afya wa kutaka watu kutokaribiana, akisisitiza watu kufanya kazi kama kawaida ili kuzuia uchumi kuporomoka. Bolsonaro amesema kwamba waziri wa afya Eduardo Pazuello atatoa mwelekeo mpya hii leo kuhusu matumizi ya dawa ya kutibu malaria ya hydroxychloroquine kutibu korona. Pazuello aliyeteuliwa kuwa waziri wa afya baada ya Dr. Nelson Teich kujiuzulu, akipinga msimamo wake Rais Bolsonaro katika kupambana na virusi vya korona. Katika makala ya teknolojia hivi leo tunaangalia app mpya ijulikanayo kama MCAP. MCAP ni app inayowarahishia wakazi wa Kenya kuagiza chakula mpaka mlangoni kutoka migahawani. Kwa wale wanaotumia app kama vile Uber Eats ama Grubhub wanafahamu namna app hizi zinavyofanya kazi. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi.
You can see that I can get beef stew with rice, ugali and chapati for as little as 180.
App ya simu ya MCAP ilizinduliwa na kampuni ya Apptivate Africa hapa mjini Nairobi, mojawapo ya masoko manne makuu ya Afrika ya masuala ya teknolojia.
Neil Ribeiro, mkurugenzi mtendaji wa kampuni, anasema programu hii ya simu imetokea wakati mwafaka wa janga la korona ili kuwarahisishia Wakenya kununua vyakula mbalimbali mahali popote walipo bila ya kufika kwenye migahawa ya kuuzia vyakula.
So what we have done is we have partnered with some companies who offer delivery. So for example, Jumia Food.
Kile ambacho tumefanya ni kuungana na mashirika ambayo yanafanya kazi ya kufikisha bidhaa kama vile Jumia. Unachotakiwa kufanya ni kuagiza chakula chako kupitia app ya M-Kapu, na pindi tu chakula kinapofikishwa kwako, utafungua app yako na kulipa. Hii itasaidia kwani hautatumia magari ya uchukuzi kufika kwenye maduka ya jumla au masoko, na inazuia kufika sehemu ambazo kuna watu wengi, ila tu ni mtu mmoja anakuletea chakula.
Linda Gatwiri ni mmiliki wa mgahawa jijini Nairobi. Anasema amejiunga na app ya M-Kapu ili kuwapata wateja wanaohitaji chakula na uagizaji kwa urahisi. Anasema itamsaidia kurudisha tena wateja wake na kuongeza wengine, hasa kwa vile makampuni yaliyo karibu na mgahawa wake yamefungwa na wafanyikazi kutoweka na yeye kuingia hasara kubwa.
Sababu ya COVID-19 tumeathirika sana kibiashara, watu hawakuji kukaa chini kukula venye tulikuwa tumezoea. So sasa Mkula inatusaidia kwa vile sasa ukiwa na hiyo app, mwenye amekuja kununua chakula ananunua chakula na Mkula, ana order chakula, analipa na app yake, na sisi tunaenda tuna deliver hiyo chakula na Mkula. Sasa inalipwa via kwa app, inaingia straight kwa account yangu, mimi na confirm that hiyo transaction imeenda through na yeye anapata chakula yake. So hakuna kushika pesa ama hakuna COVID-19 vitu kama hizo, it's efficient na inasaidia sana kwa sababu sasa singekuwa na customers, but nikiweza kufanya deliveries inanisaidia kidogo.
Brian Ngethe anautumia mfumo huu wa app baada ya kufahamu kuwa anapokea chakula chake kwa njia salama pasipo na kufika kwenye mkahawa.
Nimeona imenisaidia sana katika kuitisha chakula katika hii msimu wa corona. Ukiwa kwa nyumba, unaweza pata chakula yako imeletwa na wenye Jumia. Wanauletea tu na pikipiki, unaweza order chakula yako kutoka KFC ama kibanda chochote chenye kiko karibu na nyumba yako. Si lazima utoke nyumba, na unaona tu hata wenyewe wenye baiskeli wanakuja wanakusanitize, wanaangalia masharti yote ya usafi.
Inaripotiwa kuwa 70% ya Wakenya mapato yao yamepungua kwa kiwango kikubwa, huku 80% wakisemekana wanahitaji msaada wa chakula. Vocha inayotumika katika app hii ni kati ya shilingi 100 hadi shilingi 28,000 kwa wateja. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tunakamilisha Duniani Leo kwa leo. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Kesho panapo majaliwa tutakutana papa hapa tena. Mimi naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.